Mtazamaji wa kipindi cha SpotiLeo, ni siku nyingine tunakutana tena katika kipindi hiki. Lengo ni kukupa taarifa mbalimbali hapa nyumbani, lakini pia kimataifa. Kumbuka tuna taarifa nyingi hapa nyumbani na kimataifa. Leo kombe la shirikisho la Azam linaendelea kwa michezo kadhaa, lakini pia huko barani Ulaya ratiba mbalimbali na michezo mbalimbali itapigwa katika viwanja tofauti tofauti. Naitwa Rahim Fadhil au Mr. Tarafa, ukipenda nite box to box midfield. Muda mchache ujao nitakuzungusha katika viwanja na kukupa kila ambacho kitaendelea. Kama nilivyokuambia hapo awali, michezo ya kombe la shirikisho ya Azam leo itaendelea. Azam watacheza dhidi ya Magereza, lakini pia kesho kutakuwa na michezo mitatu. Namungo watakuwa nyumbani kuwakaribisha Green Warriors, lakini pia Mtibwa Sugar dhidi ya Geita Gold. Baada ya kufungwa bao 1-0 huko nchini Zimbabwe, Simba ilirejea jana na kesho watakuwa katika uwanja wa Mkapa kuivaa Majimaji katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam. Na katika upande wa michezo kimataifa, ligi kuu nchini England leo itaendelea. Mchezo wa mapema utakuwa kati ya Leicester City dhidi ya Manchester United, mchezo ambao utapigwa saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia Aston Villa watakuwa Villa Park kuwakaribisha Crystal Palace, Fulham dhidi ya Southampton, Arsenal dhidi ya Chelsea, mchezo ambao unatazamiwa na watu wengi utakopigwa hapo saa 2:30 usiku leo. Lakini pia Manchester City watakuwa nyumbani Etihad kuwakaribisha Newcastle United, Sheffield United dhidi ya Everton. Hii ni michezo ya leo. Lakini pia nchini Belgium, Club Brugge dhidi ya Eupen, Zulte Waregem dhidi ya Cercle Brugge, Cottage dhidi ya Genk, OH Leuven dhidi ya Ostend, Standard Liege dhidi ya Trident. Hiyo ni michezo ambayo itafanyika leo. Kumbuka La Liga, Bundesliga na Serie A leo Jumamosi haipo. Hii ni kutokana na sikukuu ambayo inaendelea. Kwa kawaida huwa michezo hiyo haipigwi kwa siku ya leo. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, jipatie nakala yako ya gazeti la SpotiLeo toleo la kesho Jumapili. Lakini pia utakutana na stori za burudani humo humo. Kuna story ambayo inamhusisha rapper French Montana. Yeye amenunua mjengo mpya. Amenunua bei gani? Jipatie gazeti lako la SpotiLeo. Lakini pia mkongo wa hip hop Lil Wayne, yeye amesema kwamba baada ya Drake na Rihanna kuacha mziki, ikitokea wakaacha mziki, basi yeye kwake anaamini kwamba hakuna msanii mwingine yoyote ambaye anaweza kufikia uwezo wa wawili hao. Lakini pia kuna makala mbalimbali. Messi avunja rekodi ya Pele. Ni rekodi gani? Sweet Jose, mwandishi wetu kutoka Madrid nchini Hispania, ametuandalia makala hiyo kwa undani na amefafanua zaidi namna gani ambavyo Messi amevunja rekodi ya Pele. Lakini pia kuna tetesi za usajili. Chelsea imejitosa kwa mshambuliaji wa Dortmund Erling Haaland, lakini pia PSG imehamia kwa Rudiger. Arsenal inamtaka winga wa Real Madrid Vinicius Junior, lakini pia Barcelona wao wanakwambia mambo yameenda vizuri kwa Mustafi. Taarifa hizo na nyingine nyingi, gazeti la SpotiLeo kesho toleo la Jumapili. Na mtazamaji wa kipindi cha SpotiLeo, kwa taarifa hizo na nyingine nyingi utakutana nazo kesho katika gazeti la SpotiLeo, na cha kusihi usikose nakala yako kwa toleo la kesho Jumapili. Naitwa Rahim Fadhil au Mr. Tarafa, Box to Box Midfield. Tukutane tena katika kipindi kijacho.